How are you?
Habari yako?
Umetoka wapi?
Where are you from?
Boma Ng'ombe.
Boma Ng'ombe.
Ndio.
Baba yako yuko wapi?
Where is your father?
Yupo Marangu.
Ha?
Marangu.
Unampenda?
Do you love?
Ah.
No.
Dada, mimi sipendi uongo.
I don't like.
Mimi napenda ukweli.
I love truth.
Sawa?
Okay.
Be open.
Kuwa wazi. Kuwa wazi.
Is it true kwamba unampenda babako?
Kuna mambo ambayo anayafanya inafanya tunakosa upendo na baba yetu.
Kuna mambo anayafanya
The thing that is father is doing,
Ndio.
na yale mambo yanamfanya akose upendo na baba.
those things made us to lose love with father.
No.
Hapana.
Kuna kitu kibaya sana juu yako dadangu.
There are bad thing that is behind you,
Mwanangu,
Nisaidie baba.
my child.
naomba nikusaidie kitu.
Let me help you this.
Asante.
Sio kweli.
It is not you.
Mateso
The attachment of your mother,
ya mama ni sababu ya chuki
Ndio.
the reason of hatred
Ni kweli baba.
unayomchukia baba yako.
Ni kweli baba.
that hates your father. Such man of God, you miss nothing.
Nisaidie baba.
Kwa sababu baba yako ameelekeza moyo wake kwa mwanamke mwingine
Because your father has directed a heart to another woman,
na mnaona kana kwamba sio chochote kwenu.
Nisaidie.
and you see like it's nothing to you.
Sawa, anahitaji msaada kama wewe unavyotaka msaada.
It is okay. You need help. Like you need help.
Kwa sababu
Ndio.
Because despite of hating him, have you
pamoja na kumchukia umefaulu?
Hapana.
succeed?
Eh?
Hapana.
Mama yako kuna kitu anafanya ikafanikiwa?
Your mother, anything that she
Hakuna.
No.
does and succeed. Hapana.
Ukishaungana na mtu kwa njia ya damu, ikitokea shida, be careful.
When you join someone through blood, when it comes conflict, kuwa makini.
Kwa sababu agano ni agano tu.
Because covenant is always a covenant.
Sawa mwanangu?
Ndio baba.
Okay, my daughter,
Mimi naomba nikushauri.
Ndio baba.
let me counsel you.
Ah?
Ndio shauri baba.
Ninaomba nifanyeje?
Nishauri.
Let me counsel you.
Nikushauri kwa sababu tunavyoongea
Because as we speak right now,
Ndio.
hakuna mtu sahihi kwako.
there is no right person in your life.
Ni kweli baba.
Kila unayekutana naye mwisho unagundua ni muongo.
Ni kweli baba.
Anyone that you meet with him, you find at the end is lying.
Nisaidie baba.
Hii inaitwa laana ya damu.
This is not the curse of the blood.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Naomba Mungu haya maneno ya kutoke.
Ask God this word.
The name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus, for your hand.
Be free in Jesus name.
Uwe huru katika jina la Yesu.
Roho chafu kutoka kwenye kizazi cha baba yake.
Bad spirit from the generation of father, lose this child.
Achia mtoto. In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Unampenda Mungu?
Do you love God?
Sana.
Sema Yesu,
Say Jesus.
Yesu.
chochote kinachonitenga na nuru yangu
Anything that separate me from a light,
Chochote kinachonitenga na roho yangu leo niunganishe nacho.
leo niunganishe nacho. Nenda pale kashike madhabahu, shukuru Mungu.
go for God touch them. Give thanks to God.
Sawa.
Alafu huduma itakushauri, watumishi wa Bwana watakushauri vizuri
The minister of God will
Ndio.
ili nuru yako ikurudie.
counsel you well so that your light goes well with you.
Amina.
Alikuwa vizuri sana alivyokuwa anasoma, lakini mambo yamebadilika,
She was very intellectual while she was at school, but things go astray.
hakuna kinachoenda.
Nothing goes.
Sema nisaidie baba.
Save me, Lord.
Wangapi wanampenda Yesu?
I'm in love, Jesus.
Mwanangu usiogope, maisha ni ya kwako,
My daughter, no worry. Life is yours.
Ndio.
tafuta solution.
Find mwafaka
Sawa?
Nisaidie baba.
Ili wewe usiwe hivyo. Sawa mwanangu?
so that not be like that.
Pe Yesu makofi.
Others give clap for Jesus.